Mara tu Elon Musk alipokamilisha mkataba wake wa dola bilioni 44 kununua Twitter, sasa amejiunga na mabilionea wengine ambao ni wamiliki wa vyombo vya habari ikiwemo Jeff Bezos wa Amazon, mmiliki wa gazeti la Washington Post. Bodi ya Twitter hatimaye ilikubali ofa ya bosi wa Tesla kununua kila hisa kwa dola 54 na senti 20. Makubaliano hayo yalifanyika siku ya Jumatatu baada ya mazungumzo makali ya umma na ya kibinafsi, na sasa inapaswa kuridhiwa na wanahisa wake. Twitter ilianzishwa na Jack Dorsey mwezi Machi mwaka 2006 akiwa na Noah Glass, Biz Stone na Evan Williams, ikimilikiwa zaidi na wawekezaji wakubwa wa taasisi. Kufikia mwaka 2012 ilikuwa na zaidi ya watumiaji milioni 100 na tweets milioni 340 zilichapishwa kwa siku. Mnamo mwaka 2013 ilikuwa mojawapo ya tovuti 10 zilizotembelewa zaidi duniani. Kufikia mwanzoni mwaka 2019, Twitter ilikuwa na zaidi ya watumiaji milioni 330. Wamiliki wengine wa mtandao huo ni The Vanguard Group, shirika lenye hisa nyingi zaidi kwa asilimia 10.3, Elon Musk kwa asilimia 9.2, akifuatiwa na Morgan Stanley kwa hisa 8.4. Jack Dorsey anamiliki asilimia 2.4, ambapo baada ya kuuzwa kwa mtandao huo atalipwa dola bilioni 978. Katibu mkuu mtendaji wa Twitter Parag Agrawal anamiliki hisa 128,000 ambapo atapata takriban dola milioni 7. Tangu habari zilipochipuka kuwa Twitter itauzwa kwake bilionea Elon Musk, baadhi ya watumizi wa mtandao huo wamepoteza wafuasi, ikiwa ni pamoja na rais wa zamani Barack Obama ambaye amepoteza wafuasi 300,000. Alikuwa na idadi kubwa zaidi ya wafuasi akiwa na wafuasi milioni 131. Alifuatiwa kwa karibu na Justin Bieber mwenye wafuasi milioni 114, Rihanna akiwa na wafuasi milioni 106. Maureen Medza, Mwanzo TV.